Mwinyi Zahera amepewa hii timu na malengo yake, na yeye akasema ili yatimie haya malengo nahitaji moja, mbili, tatu, yakatimizwa. Sisi hatutazungumza na Mwinyi Zahera sasa hivi, tutazungumza na Mwinyi Zahera at the end of the season. Tunahitaji tuwe ndani ya top 4, tutamuuliza iko wapi top 4. Hapo ndo tutakwenda naye, lakini kwa sasa hivi Mwinyi Zahera yuko so free. Kama kuna interview moja tulifanya naye pale, asema mwenyewe alishangaa namna system ya Coastal Union wanavyoendesha mambo yao, yaani hakuna hata wakati ambao anapata mwingiliano kutoka kwa viongozi kwamba mbona jana hukumchezesha nani, mbona kama mnakumbuka mechi ya kulikuwa na kelele, kwa nini Ajibu aanzishi, kwa nini? Akaambia no, mimi nishakaa na Ajibu, nimeshapanga naye mechi ya kwanza atacheza dakika ngapi, mechi ya pili atacheza dakika ngapi, mechi ya ngapi ataanza na mechi ya ngapi. Wakati wote hawajui kama captain wetu atakuwa ni Ajibu, lakini ameanzia kuingia sub. Sasa unaona vitu kama hivyo, na huku kelele pia zilikuwepo, kwa nini Ajibu aanzi, kwa nini Ajibu aanzi? Akamwambia mimi ndio coach, mmenipa timu, mmenipa na malengo, niachieni mimi, nishakaa na wachezaji wangu, yupi namtumia wapi kwa wakati gani najua mimi, na mwisho wa siku tu nyinyi subirini, at the end of the season niulizeni iwapi top 4 basi. Kwa hiyo tunakwenda naye hivyo bwana.
Sawa.